Mzee wa kijiji Mwapula, njoo. We wachana na unga. Mzee wa kijiji cha Mwapula.
Mimi ndo nasimamia Mwapula sub location.
Okay, nipe wazee wako wa kijiji.
Mmoja huyu.
Okay.
Wewe. Kuja hapa wewe, nyote nyinyi wawili njoni hapa.
Okay. Tufanye hivi, watu wa eneo la Mwapula sub location wawe hapa. Mwapula sub location wawe hapa. Watu wa Mwapula wawe hapa. Alafu wazee wa vijiji wachague watu wao.
Hiyo ndio rahisi kabisa.
Watu wake yeye atakuwa hapa wa kwanza, watu wake wanamfuata, anasema huyu ako kwa list, huyu ako kwa list. Sawa. Kijiji kingine? No, kijiji kingine.
Makalangeni, Mwapula, Mwambao.
Kijiji chako?
Makalangeni.
Makalangeni. Mko wangapi? Mko wazee wangapi?
Mmoja.
Mzee mmoja.
Village elder, wananchi wake nyuma.
Okay. Makalangeni. Okay, Makalangeni wakae nyuma ya mzee wao. Makalangeni wakae nyuma ya mzee wao wa kijiji.
Chonje.
Usiitishe nyingi. Oh, hii ni kijiji kingine. Angalia, tumalizane na moja tuende nyingine. Makalangeni tuwe huku. Huku ni wapi? Sasa deal na wale ambao wazee wao wako kwanza.
Haya, ngojeni mpaka tutawaita.
Ah, wache tu wasimame hapa. Kijiji kingine? Ah, Wewe ndio mzee wao?
Ni Jimba. Eh.
Wewe ndio mzee wao?
Eh, mimi ndo
Inaitwa?
Ni Jimba.
Haya.
Ni mzee wa kijiji wa Jimba.
Kijiji kingine?
Mwangongo.
Mangongo.
Mwangongo, eh.
Mwa. Wewe unitembezi huko sasa mimi. Mwangongo huko. Mwangongo huko. Haya. Okay. Ni hivyo. Tunafanya hivi. Lakini nani anapeana hapa watu wangu?
Kuna wazee hapa.
Wazee wenu ama wazee wangu?
Wazee wetu.
Sawa, kama ni wazee wenu,
Wazee wako wapate mzee.
Sitamani kuwe na kasoro. Hii wanapata mbili, hii wanapata mbili, ile chupa moja wanatumia watu wawili, familia mbili, na maragwe kilo 1. Sawa. Haya, tunaanza na kijiji kimoja, tunamaliza, tunaweka tiku, wanaenda. Si ni sawa? Ndio tupunguze vijiji, si ni sawa? Tunaanza na Mwangongo, mami, tunaanza na Mwangongo. Sawa. Mtu akishapewa anatoka. Angalia, yule ambaye anapeana hapa, akishapewa hapa, anapita pale, anachukua, anapewa pale, anaenda. Tunasoma list. Tukishatiki hiyo list imeisha, hakuna mtu mwingine anakuja. Chakula kikibaki tunarudisha kule, tunapeana kwa wale ambao hawakupata. Ni sawa? Kama mtu ako hapa na hayuko hapa, hatumbebei. Hatumbebei.
Kama ni familia yangu
Haumbebei, sababu kuna mwingine ametembea na amekuja.
Sawa, nimekuelewa.
Angalia, mzee wa mtaa aliyeandika, kama angekuwako angesema hii niliandika. Sasa listi iko hapa na mzee wa mtaa yuko, Yule ambaye aliandikwa pia yuko. Nani atathibitisha?
Tuliandika sote, ni mgonjwa sana.
Chifu anamjua huyu kwamba ni mgonjwa mamangu mimi.
Chifu, wewe wajua?
Mimi najua huyu ni huyo mzee wa kijiji hayuko. Huyu ni mwanakamati wa huyo mzee wa kijiji kwa hivyo.
Sawa. Bwana chifu, tupeane kama na tuanze na Mwangongo, wachukue waende. Wengine wachukue waende. Soma ama chifu asome, huyu apewe, achukue pale, achukue pale, aende. Tusiweke watu.
Fanya hivyo. Fanya hivyo unavyoambiwa.
Sawa.
Sawa.
Haya. Lete hiyo unga hapa. Haya. Christine Sidi.
Ni mimi.
Haya, chukua. Mfuko wako wapi?
Haya, Karisa Kazungu kumbe hakuitikia ndiye huyu hapa.
Karisa uko wapi?
Wewe kuja hapa wewe.
Karisa Kazungu. Ah, huku ni Mwangongo. Hata mimi ni Karisa. Haya. Haya, twende.
Haya, ondoka uende hivi.
Nani anasoma?
Ni mimi nitasoma.
Kalamu ni ukipeana hesabu vibaya ni wewe ndio utawalisha wale wengine vibaya. Njoo. Madam Chief ako wapi? Madam Chief ako wapi? Ah, usifanye hii. Wanafanya wao, wakiibiana wameibiana wao. Mtu unayemtrust. Mimi nimepeana chakula cha kutosha. Haya. Haya, njoo. Baba, usiingilie hii, waachie. Huku tuko nyumbani. Kontena ya kuchotea hii. Ulizia hapa, huwezi kosa kontena.
Ngoje mwenzake wakuwe wawili kwa sababu lita 2 kwa pamoja.
Mwenzako ako wapi? Huyo mtu wa pili ako wapi?
Wa pili afuate. Wameziba njia tena.
Sio kuziba njia.
Turudi nyuma tupishe hawa wachukue.
Huyu mtu huyu ako wapi? Katana huyu.
Hayuko.
Katana yuko. Na kiti yuko wapi?
Kiti ndio yuko, ndio Ndiye huyu.
Si atakana apewe haraka, tunachelewa chief. Nifuate.
Karisa kama.
Chukua. Wewe ukipeana mara mbili utashikwa na chifu.
Tuko tayari.
Mami, mko wawili mnaenda kushare hii lita moja moja, mnagawia. Haya, tuje. Nani ako na container ya kilo 1? Sawa, nani ako na container ya kilo 1? Hii ni kilo 1 kweli?
Kilo 1 na nusu.
Hawa mama ndio wanajua wewe hujaoa kijana wangu, haujui kilo. Nusu. Haya. Hiyo sawa hiyo.
Kule wamestaka wanakungojea wewe zile gunia za maharage uwape authority ndo wabebe wale wa Yeah, it's okay.
Dakika moja.
Mimina, mimina.
Wale wanaochukua wanapeana kule, wachukue hiyo gunia ya maharagwe wapeane kule tafadhali. Hiyo gunia ya maharagwe iliyobakia kule kwa wale ambao tumepeana tupeane.
Niweke.
Weka. Mpe huyu pia yake. Hapana. Wewe sasa unataka watu walale nyumbani. Ama wamjua huyu? Haya. Bye bye. Tukutane tarehe 2.
Sawa.
Sasa. Mami, usiweke nyingi. Ukiweka nyingi wewe ndio unajua chief ako hapa tu atakushika tu.
Sawa.
Utaenda kutafuta.
Wewe ni kuweke wapi?
Hapana, si kila moja na yake.
Si kila mtu ako na yake.
Hii marage ni kila moja na yake. Mafuta ndio mnaenda kushika. Uchunge uhakikishe kwamba kila mmoja ako na mwenzake wa pili. Haya. Hapo. Ende kule. Haya. Baba, uko na umri, nitunzie hawa.
Hapa inaendelea ni kijiji kingine, hii imeisha hii.
Hatuwezi kuhesabu hii imeisha.
Hii ndio imeisha.
Kama hii imeisha, chukua hii list mpe chief.
Kuna wenye wako.
Kama wako ukitaji, tutachukua hii list kwa chief. Sababu ukipeana kwa mzee wa mtaa atajaza.
Haya, kuwagona.
Hii list ikiisha, peana kwa chief.
Mimi nitazichukua kwa chief nikiandika list nyingine.
Fatuma Mwakuza.
Fatuma Mwakuza.
Chai kala mamupe.
Fatuma Mwakuza. Fatuma Mwakuza kisha kani.
Huni?
Chai.
Chai kala mamupe.
Una tick, tafadhali udhibitishe.
Gabare chai.
Hiyo oda iko sawa?
Gabare chai.
Niende. Niende nianzishe kule.
Yes.
Niende nianzishe kule.
Nixon Mwanza Kona.
Ama bado mnanihitaji?
Tukikuhitaji tutakutafuta.
Haya, mkinihitaji mtaniambia.
Wawili.
Baba wewe ndio unapeana mafuta? Watu wawili mafuta chupa moja.
Ndio hivyo.
Wanaenda kugawa lita moja moja. Sawa babangu? Haya. Unasubiri mpaka mwenzake
huyo. Ndio kazi ya mzee wangu.
Haya. Waende pale wachukue nini? Maharagwe. Haya. Si huo utulivu uko sawa? Hautaitikia mpaka upate yako, najua. Wacha wapokee waende, tubaki sisi ambao tukuandikwa na tuandikwe, tuchukue zetu, tufanye nini? Si ni sawa? Chakula kiko. Chifu wa eneo hili tukutane. Chifu wa eneo hili tukutane, tupange waanze kuchukua chakula. Haina neno. Ikiletwa si inaletwa 10 na imebakia. Wanasubiri 10. Walete hiyo 10.
Vijana twendeni.
Nataka mimi nitakuja kuchukua hiyo list kwa chifu. Najua chakula kimebaki kiwango fulani na wale ambao hawajapata na wako hapa ni kiwango fulani. So hao watu wapate chakula. Sababu hawezi kutoka kule mbali na kuja hapa na akose chakula. Next time yule ambaye alialikwa atafanya bidii afike. Sababu aliye na njaa hawezi kosa kuja. Ukiangalia kuna mtu ako hapa na mtoto ananyonyesha na amekuja sababu amesikia kuna chakula. Mwingine amealikwa na akapuuza. Tutafanyaje? Kama hao wamebeba vitambulisho na uko na thibitisho, si mzee wa mtaa yuko? Si adhibitishe pia.
Sawa, ni sawa.
Alafu wachukue waende.
Wacha basi nichukue each sublocation iende kwao, alafu wa dismantle kwa hiyo vijiji.
Alafu tufanye haraka waondoke.
Tufanye haraka.
Sababu nataka waondoke.
Mimi naamini uko na experience ya kutosha.
Yeah, exactly.
Hata usituwegeshe.
Sababu wajua baba shida ni nini? Unaona hawa watu hawa ni watulivu sababu hawajatupata na makosa.
Hapo sasa.
Unaona hawa watu hawa wametulia sababu kila kitu kinaenda utaratibu. Waone ujanja waone.
Kweli.
Sikufichi. Ni watulivu sababu tunafuata utaratibu. Wakiona ujanja hautaamini kama ameokoka ama hajaokoka. Kwa hivyo tusimpe shetani nafasi. Si ni kweli?
Anza kazi
Sasa kama mimi sijaandikwa naweza enda nyumbani.
Kama wewe hujaandikwa na mzazi wako yuko, sio
Mimi tayari ndio ni mzazi tayari hivi venye unaniona. Mimi ni mzazi.
Na wewe
Natoka kijiji cha Manda.
Kwa ufupi huyu kijana hajaandikwa na hakuna mtu wake hapa.
Ni huyo huyo.
Ni huyo huyo.
Namuelewa.
Sasa wewe unasubiri.
Chifu wangu ni
Unasubiri, no. Unasubiri hao watu walioandikwa wachukue waende. Wale ambao hawakuandikwa na baki nao mimi.
Mimi ndio chifu wao.
Alafu napata zaidi kushinda hao.
Hapana, wewe utaniletea kesi. Yule chifu ako wapi? Nimweleze kitu.
Kwa sauti.
Si uende usikize.
Ya, nienda kusikia.
Si tushapeana hii?
Ah, hii bado, hii ya juu bado. Total ni 530 bells.
530. 530 bells.
Nafikiri zinatosha hizo ambazo ziko hapo.
Ah, ile tulipeana ilikuwa ni ngapi? 200 and something. Alafu tukapeana ngapi?
Tumepeana 256, tukapeana 233. Kwa hivyo bado hii.
Tunaweza tukapata 530 hapo?
Ya, tutapata.
Haya, tuchukue. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Vyambani tuende ng'ambo ile nyingine tupeane chakula. Vyambani wako hapa? Haya, tupande pale alafu tuchukue chakula tupeane.
Majajani bado.
Ha?
Majajani hatujapata.
Mtapata. Majajani yako hapa? Wako hapa?
Hebu.
Unasema Majajani.
Majajani mmechanganyika na Mavueni. Majajani
Oh, si hawa ni watu wa nyumbani.
Eh, hao ni watu wa nyumbani.
Wao wanachukua mara ya mwisho. Vyambani, naomba tusimame hapa, tunapeana hii chakula inaenda kule. Kuna mtu wa Vyambani hapa? Nyinyi ni wa wapi?
Sisi ni wa Kilifi.
Kilifi na Mavueni. Ah, Vyambani tunaenda kule. Wale tunasaidiana kubeba, mbebe mfuko mnifuate. Lakini hii imepunguzwa na nani? Nilisema hizo pieces zisipeane, mimi ndio napeana mara ya mwisho. Mimi mwenyewe ndio nasema. Tubebe hii, tubebe, wengine wabebe unga ya sima, wengine wabebe ngano, tutamaliza haraka. Mami, mtakanyagwa hapa. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame tupishe watu. Tunapeleka chakula kwanza. Mami, naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame hapa. Hapo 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 hapo, tupange hapa. Hey, hey. Yule alikuwa na hesabu ako wapi? Tuondoke, tuondoke, tupange.
Kwanza nyuma. Tunataka tufanye
Ah, we huyo wa kuangusha asiangushe.
Kilumo. Tufanye hesabu kwanza. Hawa wanawake watokeze nje kwanza.
Naomba wazazi wangu tusonge.
Inapangwa bado haijapewana. Sote tutapata.